Bwana, kwanza hongera sana, tumemwona bibi mpya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa na penzi moto moto kweli kweli.
Mm.
Kasema shehe labda pengine kapata sehemu sahihi aliyokuwa anahitaji yeye.
Eh, mtoto mdogo yule, kuna lugha hapo jesema tunasema mtoto shata shata, mafuta mafuta. Unajua kuna nyakati unaingia kwenye mashimo alafu unatoka alafu unaingia kwenye barabara fulani nzuri ambayo inakupa raha nyingi na nini. Sura moja, anapendeza, mrefu, twiga, mzuri.
Unadhani huyu kamzidi nini yule dada yetu ambaye tunamfahamu sisi?
Mimi sijawahi kumuona dadako.
Ndugu yetu yule ambaye tunamfahamu sisi, mwandishi mwenzetu.
Sijawahi kumuona ndugu yako. Mimi sijawahi nishakuwa mwandishi eh? Ala, mimi bwana kiukweli sipendi kulinganisha mahusiano, isipokuwa kwa sasa hivi nataka nithibitishie Tanzania na umma kwamba nashukuru Mungu nimepatikana. Hakuna mtu amewahi kujisemea amepatikana. Mimi nimerogwa. Na mukaweke kabisa kwenye kichwa cha habari, shekhe amekubali kurogwa. Mimi nimerogwa, huyu binti kanikamata. Yaani hapa mnanichelewesha kumuwahi. Yaani kuna namna naona sasa nachelewa, kuna mtu yani namkosa nyumbani, yani kuna zile raha za kucheza. Hivi nikifika sasa hizi nakwenda kukimbizwa nacheza.
Kwa hiyo shehe, unataka kusema kwamba katika mahusiano ambayo ushakuwa nayo au katika ndoa ambazo ushakuoa, hakuna ndoa ambayo una enjoy kama hii ya sasa hivi.
Hivi ninavyokuambia nikifika nyumbani mimi naenda kucheza karata, nitamwagiwa maji, yani kuna vitimbi vinaenda kutokea pale ndani ambavyo mnanichelewesha navyo. Kwa hiyo nashukuru nimerogwa kimapenzi, nimepatikana. Yule binti ameniweza. Nilikuwa na hofiaga sana kuoa watoto 2000 hawa watoto wadogo.
Unataka kutuambia kwamba mwanzoni vitu vilikuwa vipati?
Sasa hizi napata sana. Yaani sasa hizi navipata sana. Inawezekana kwa napata, lakini sasa hizi navipata sana. Huyu mtoto 2000 mtihani sana. Na naombeni ikitokea imefika nyakati hamnioni nje, sipatikane katika mashughuli kama haya, nitafuteni. Huyu binti anapoelekea ni pabaya.
Kuna watu wanasema kwamba ni ngumu kuachana wewe na mwandishi mwenzetu. Wanakuambia ni ngumu, yani kuna watu bado hawaamini, wanakuambia hawa kuna siku watakuja kurudiana tu, ni ngumu kumwona shehe anaachana na ndugu yetu.
Mimi niwape historia fupi sana. Ndoa yangu ile nilipigania sana, na nyinyi ni mashahidi. Jamani, nilipigania ile ndoa. Tuligombana, nikarudi, nikarudisha, nikarudisha, hazikuwa na hesabu. Nilijitahidi sana. Na ndo maana halisi ya kuwa mhubiri wa yale mapenzi. Kama mimi binafsi nilikuwa naishi, mimi nilikuwa nahubiri mapenzi. Ukiachwa rudi, mpiganie mke wako, mpiganie, mpiganie. Kwa hiyo mimi binafsi nilionyesha kwa vitendo. Nilipigania penzi mpaka nikapigwa mwenyewe. Nilipigania mapenzi mpaka sasa ikawa ni ndondi za mapenzi. Lakini moyo wa mtu unafika time, unafika hatua kwamba bana sasa hivi basi. Na hiyo hulka mara nyingi mimi nimewahi kuona kwa wanawake. Wanawake wanapenda sana. Ikifika hatua mwanamke akichoka, amechoka mazima. Lakini mimi binafsi ilinitokea wale, nilipenda, ikafika hatua moyo ukashindwa tena kuendelea na hayo mambo. Sasa hizi tuko Gen Z.
Kwa wewe ndio ulipenda zaidi kuliko yeye.
Mimi nachojua ni mimi nilipenda. Mimi nilipenda, tulipendana, lakini binafsi mimi nilipenda. Mimi huwa nikiingia kwenye ndoa huwa si fake. Bali hiyo ndoa huwa namaanisha. Kwa hiyo niliingia kwenye ndoa na mtanange ule au kwa kitoto na nilipenda, maisha yakaendelea.
Unaamini kitu?
Lakini tulikuwa tunaona kwamba mnaachana mnarudiana kama mara kadhaa. Hauoni kwamba labda inaweza ikatokea tena mkarudiana?
Hatukuwahi kuachana katika namna ambayo itafika mwaka sasa. Ni rasmi leo natamka katika Ramadhani hii ni mwaka umekatika. Hatujawahi kukutana na huyu ninayemsema, sijui hata sura yake, mwaka mmoja sijamuona. Mwaka mmoja sijamtia machoni. Haki ya Mungu nakwambieni.
Una taarifa zake zozote kwa huko kwa mahusiano yake mapya?
Hapana, sijui chochote, sijui chochote.
Labda hata unahisi labda atakuwa ame move on.
Sijui kwa kweli, sijui.
Kuna mengi yanasemekana kama dada bado hajapata sehemu sahihi, bado anakutafuta anakusaka.
Mimi nilimuoa ndoa halali baada ya miaka mingi. Sijivuni, lakini najibu swali lako kwamba mimi ni mume wake wa halali wa ndoa wa kwanza. Kwa hiyo ikitokea ile swali lako litimie, maana yake ni kwamba aolewe ndoa nyingine na mtu mwingine, apige goti, ndoa itimie halali. You understand? So saizi wote mimi na nyinyi tuungane kumwombea kheri na kuomba kheri Ramadhani hii, baraka hii, wenzetu waolewe na wasiokuwa na wake wapate wake, wasiokuwa na ume wapate waume. Kwa hiyo ndoa zitokee.
Mbona kama bado unampenda hivi, kama bado unamtaka taka hivi?
Hapana, mimi simchukii wala sina ugomvi naye wala simtakitaki, isipokuwa ninamtaka yupo nyumbani ananisubiri. Nachojaribu kufanya hapa ni kuonyesha kwamba kuachana sio ugomvi, sio vita, sio uadui.
Na hii iwe funzo kwa watu wengine. Ndio maana hata mazungumzo yangu yote ambayo nanihoji kuhusu wewe, sijaongea lolote baya pala kumkandamiza. Ni positive tu. You understand? Sababu sisi ni Watanzania, kuna utu, alafu mtu umeishi naye miaka kadhaa, haina haja ya kutengeneza uadui, wasama, vita na kadhalika. Hata ingetokea leo kwenye shughuli yupo, tungemsalimia, tungekutana, tungesalimiana, tungekuwa pamoja, kwa sababu ni ndoa ilishindikana, si ubinadamu wetu, wala si utaifa wetu, wala si utu wetu. Ni ndoa ilishindikana, lakini Tanzania utu na ubinadamu wetu kwa pale pale. Kwamba haina maana leo imetokea shida mimi nisimsalimie ama yeye amenisema, hapana, haiko hivyo. Na ndio maana halisi ya Uislamu, ndoa ikifa basi ni ndoa, msiingie kwenye uadui. Yes.
Baada ya taarifa za kuachana tulisikia akisema kwamba amerejea katika dini yake ambayo alikuwa zamani, yani amerejea katika Ukristo. Nadhani alikuwepo kwako kwa ajili ya nini? Maana sio Mungu kama alimuingiza kwenye Uislamu, yani wewe labda uliforce kumbadilisha dini, maana baada ya kuachana na wewe utasema anarudi alikotoka.
Sasa hapo ni akili tu ya mtu na watu wenyewe ndo wapime baadhi ya vitu. Mathalan, mimi leo hii itokee lolote la kutokea, siwezi kukisaliti chama ambacho mimi nipo nacho, chama changu. Yaani siwezi kukiacha chama kwa sababu ya kiongozi wangu mmoja ambaye amezingua. Hapana. Sio, mnaelewa vizuri. Mimi hapa ni CCM. Sawa? Imetokea kwenye chama changu kiongozi mmoja akazingua, siwezi kukisaliti chama kizima kwa sababu ya kiongozi mmoja ambaye si mwadilifu. You understand? Dini ni zaidi ya chama. Dini ni imani inayomhusisha Mungu, pepo, maisha, kifo na kila kitu. Kwa hiyo huwezi mtu kuniambia kwamba na siwezi kumwacha Mungu kwa sababu ya mtu. Haiwezekani. Sijui kama kafanya hivyo, lakini najibu swali in general. Jamani, mahusiano ni mahusiano, mapenzi ni mapenzi, ndoa ni ndoa, dini ni dini. Huwezi kumwacha Mungu kwa sababu ya pendo. Au utakuwa ni mwehu wa mwisho sasa. Hapana, sio sawa.
Lakini ulisikia taarifa.
Sijui, mimi sifuatilii chochote usee, sijui chochote.
Umemblock eh?
Yeye ndo ameni block kila kona.
Kwa hiyo huoni chochote chake.
Sijui chochote. Yaani sijui chochote.
Hali kumbe iko vibaya kweli kweli.
Mungu ni mwema.
Kwa watu wanakuambia eti wewe ndio ulikuwa unapiga matukio. Kama wewe ndio ulikuwa mwanzishi wa matukio.
Kwa sababu okay, nitaiweka hivi. Hakuna mkamilifu. Nakiri. Nyakati nyingi inawezekana ni mimi nilikuwa mfungua milango ya sababu ya mfungua milango wa matatizo mengi kwenye ndoa yetu. Sababu mimi ni binadamu, sina ukamilifu wa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sehemu ya mfungua milango kwenye shida mbalimbali. Kwa sababu mimi nimesema ni binadamu, sio mkamilifu. Kwa hiyo inawezekana ni kweli. Ila niliamini midam ni ndoa, tumefundishwa kuvumiliana, kurekebishana na nini. Na ndio maana kuna baadhi ya ndoa zimeishi miaka mingi sana, 20, 30. Ukifuatilia dhamira kuu pale ni subra. Na mmesikia ndani hapa leo maneno fulani ya mzee mmoja, mzee Gulamu, nani, mzee Mula, anasema kwamba subra ndio kila kitu. Sasa ndoa inataka subra kushinda kitu chochote kile. Kwa hiyo hata mimi niliamini kwenye ndoa hizo ningevumiliwa, ila hawa wanazengo wenzangu hawakunivumilia.
Na shehe, matukio yanazidi, labda pengine matukio yanazidi, dada yetu yanamchosha.
Mambo yakawa mengi
Anashindwa kuweka subra kwa sababu leo hiki, leo shehe kaja mweupe, kesho mweusi, anaona hii inakuwaje sasa?
ambayo chanzo yote yale yalikuwa ni maneno tu ya kuhadithiwa na watu. Tunasema gossiping na nini. Kuna yule dada yetu wa kule nchi za wapi, mambo mengi unajua, taarifa za hapa na pale na nini zinakuwa zinatoka ambazo mambo yanakuwa ni mengi ambayo ukisema uingie ndani zaidi ni 40% yana kweli ambao haujakamilika 60%.
USA.
Na ndoa nyingi hazitaki kusikiza maneno ya nje. Kusikiza maneno ya nje ni hatari sana. Kama sasa hizi mimi hapa nilipo kwenye sasa hivi ndo balaa. Mambo ni mengi. Yaani sasa hizi kusema usikie sasa hizi maana yake itakuwa mtihani. Kwa hiyo shida ilikuwa masikio yalifunguka sana. Tukasikiliza kila mtu. Na bahati mbaya hakuna ndoa ilikuwa ni ndoa ya jamii kama ile. Mkila tu jamii najua, sipokula jamii najua. Yaani ilikuwa ile ni ndoa ya nchi nzima. Haikuwa mchezo.
Uliwahi kujuta pale uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anajulikana sana, mtu maarufu? Unaona hii sasa hiyo shida hii.
Hapana. Sikuwahi kujuta, sikuwahi kujuta kwa sababu narudia, nilipenda mapenzi, ilikuwa ni ndoa, mapenzi yale na nini. Kwa hiyo wala haikuwa kitu kibaya wala sijutii, ila ni funzo tu kwamba kumbe kuna vitu kama ndoa haswa vibaki kwa wanandoa wenyewe na wala visitoke nje. Ilikuwa nakuwa bado kijana nakuwa, kwa hiyo kuna vitu vingine nimejifunza kwenye ukuaji huu, kwenye dunia hii, kwenye hii socialite and all that, kwamba ndoa ibaki kwa watu wawili. Sio kama mimi nishafahamu vitu vyote, hapana. Nashukuru pia ndoa imenifunza vitu vingi sana. Ndio maana pia saizi ndoa yangu mpya na mtoto najitahidi sana kuifanya ibaki ndani.
Tusitegemee kuona vyovyote huku kutoka kwa mtoto mpya.
Mtoto mpya huyu hapana. Nimewambia ikitokea pia mnioni mnitafute, binti huyu ana spidi. Ana spidi sana. Nashukuru sana bwana.
Bwana, shukrani.
Asante sana.